Mheshimiwa mgeni rasmi wa tukio letu la leo ambaye pia ni rais wetu mstaafu wa awamu ya nne wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Daktari Jakaya Mrisho Kikwete. Natambua uwepo wa mzee wangu Profesa William Anangisye, mkuu wa chuo. Natambua uwepo wa mlezi wetu wa WAKITA mzee wangu Mudhihiri Mudhihiri. Natambua uwepo wa walimu, maprofesa mbalimbali, walimu wetu wa Kiswahili. Natambua uwepo wa wafadhili wetu wakiongozwa na ndugu zetu wa mtandao wa APE. Natambua uwepo wa katibu mtendaji wa BAKITA na BAKIZA. Natambua uwepo wa waandishi wa habari, ndugu yetu Majid Mswahili ambaye ni mwenyekiti wetu wa WAKITA na wajumbe wote wa jumuiya ya WAKITA. Natambua uwepo wa watu mashuhuri, watu maarufu wa ndani ya nchi na nje ya nchi, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu mgeni rasmi, awali yote muomba Mungu sio mtovu. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia tuwepo hapa katika ukumbi huu adhimu wa Nkrumah wenye historia kubwa. La pili, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya wizara na mimi nitoe pongezi na shukrani nyingi kwa muda wako na kuweza kuhudhuria pamoja nasi kuwa mgeni rasmi. Na kama tulivyoambiwa hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na Waswahili walisema kwamba usione vyaelea vimeundwa. Tumepata historia hapa tangu mwaka 2004, kazi kubwa ambayo ulikuwa umeifanya ya kuhakikisha tunakivusha Kiswahili na kukupeleka katika nyanja za kimataifa. Tunakushukuru sana kwa kazi hii ambayo ulianzisha na sasa hivi sisi tunaiendeleza. Asante sana Mheshimiwa Rais mstaafu. Jambo la tatu, Mheshimiwa Rais, nichukue fursa hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa sasa Daktari Samia Suluhu Hassan. Waswahili hawa wanatuambia haja ya mja hunena, uungwana ni vitendo. Na yeye kazi kubwa ambayo nyinyi mlikuwa mmeshaifanya, sasa hivi tunaona yeye akiendeleza, ambapo tumeendelea kubidhaisha Kiswahili na hivi punde siku kadhaa zilizopita umesikia kwamba wenzetu wa UNESCO mwaka 2021 walikitambulisha Kiswahili kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 ndio siku ya Kiswahili duniani, na tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka huu tumeona kule katika Umoja wa Mataifa na wao wameweza kuingiza siku hii. Sasa hivi jitihada za serikali tunazoendelea nazo ni kuhakikisha kwamba lugha hii sasa inatambuliwa kuwa lugha rasmi ya kwenye nyaraka kule Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tunaamini ikishafanyika hivyo tutaendelea kubidhaisha zaidi. La tatu, Mheshimiwa mgeni rasmi, uridhie nitoe pongezi kwa niaba ya serikali. Tumeona wenzetu hawa wachapishaji wamezungumza hapa, tumeona jitihada kubwa ambayo inafanywa na wenzetu wa WAKITA, na hii tunaenda katika kile Kiswahili tunachosema kwamba chanda chema huvishwa pete. Kwa hiyo hawa wote wanaofanya kazi hii nzuri, sisi serikali tutaendelea kuwaenzi na tutahakikisha kwamba tunashirikiana nao kuhakikisha kwamba Kiswahili sasa tunaenda kukibidhaisha. Tumepata hapa katika risala au maneno yaliyosemwa ya utangulizi na ndugu yangu hapa katika timu ya wachapishaji, na nilipokaa naye hapa, serikali na hususan sisi wizara tunaendelea kujitahidi kuhakikisha kwamba tutashirikiana nao. Tunatambua kwamba kazi ya kubidhaisha Kiswahili sio kazi ndogo, na wizara yetu katika lile eneo la utamaduni ndipo ambapo lugha ya Kiswahili na yenyewe ipo. Kwa hiyo tuko katika mkakati na tutajitahidi pia, japo wasambazaji hawa na wachapishaji wanazungumza zaidi na wizara yetu ya elimu, lakini sisi sote ni serikali. Tutajitahidi kufanya nao kikao na kuhakikisha kwamba yale mawazo mazuri ambao wameshayaanza tuweze kufanikiwa kwa pamoja. Tumeona Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka huu wizara yetu imeongezewa bajeti. Tulikuwa tumezoea kuwa na bajeti ya shilingi bilioni 35, lakini serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Samia mwaka huu tumeongezewa bajeti na imekuwa sasa hivi tutakuwa na bilioni 285. Kwa hiyo tafsiri ya kuwa na fedha nyingi namna hii takriban zaidi ya asilimia 700, maana yake ni kwa ajili hizi bilioni 250 zilizoongezeka ni kwa sababu ya kufanya hizi afua mbalimbali, zio za kwenye michezo, za kwenye sanaa na za kwenye utamaduni. Kwa hiyo niwahakikishie wadau wote wa Kiswahili, na mimi niliyekuwa mbele yenu hapa katika eneo lile nikiwa naibu katibu mkuu, ndio nimekabidhiwa kushughulikia ile idara ya utamaduni ambapo na lugha ya Kiswahili imo. Kwa hiyo kwa umri na ujana uliokuwepo tutakimbiza zaidi kukimbia na wenzetu wa kuhakikisha hizi ajenda zilizokuwa zinalalamikiwa.